We have already written off debt.
Na mtazamaji, suala la mimba za mapema limekuwa donda sugu humu nchini, huku kila mwaka baadhi ya watoto wasichana wakilazimika kukatiza ndoto zao kwa kuacha shule. Gharama ya juu ya maisha ikiripotiwa kuwa sababu kuu ambayo imechangia mimba hizi, kwani wasichana hao hujiingiza katika mapenzi ili wapate wanaowafadhili mahitaji ya kimsingi. Hata hivyo, madai haya yanaibua hisia mseto hasa mitaa ya Thika, Nairobi, kwani wasichana wengi wameripotiwa kupata mimba za mapema na kutorokea mitaani kuombaomba. Mwanahabari Noel Nabiswa na kina cha taarifa hiyo kuhusu miji hiyo ya Thika na vile vile hapa Nairobi.
Lovely lady sits down.
Nilikuwa naogopa kukuja huku juu kwa sababu wengine watanichekelea. Nikaona siwezi kosa kuja huku juu ya kuchekelewa. Cheliza nikakuja huku na mimba nikazanga. Cheliza akatushikilia watoto wetu. Saa hii nilizanga nikiwa form 3, lakini na nini nikiwa nataka kurudi form 4 shule.
Tunashukuru kwa sababu kama kituo kama hii imekuja, imeleta pamoja, inapatia kitu ya kufanya kama vocational training, alafu inawafanya counseling na wanaweza kushare hata ideas, na pia wafadhili wanaweza kuta hao wasichana hapa ili waweze kuwasaidia na watoto wao.
Vile statistics zile zilikuwa zinapatikana ama zile zilitangazwa na serikali, Kiambu ilikuwa inaongoza na visa vya gender based violence. So tukaamua to respond to vile serikali ilikuwa ime announce, tuanze this center to respond kwa kuchukua wasichana wale wako na mimba, tukuje tuongee nao. Tuko na wale wamedrop kutoka shule, wametoka shule sababu ya mimba ama lack of school fees. Pia tunawaweka hapa ndiye tukae tukiwaongea, ndiye waendelee na maisha yao, na tukipata nafasi kwa CDF tunahakikisha tumewarudisha shule.
Mtazamaji, na mbwembwe na shamra shamra zilitanda wakati wa hafla ya Hills iliporejea baada